Tunamshukuru Mungu wa Tanzania kujivunia uhuru wa nchi yetu tulionao mpaka sasa, tukiwa katika kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa la Tanzania. Ilikuwa 9 Disemba mwaka 1961 ndipo Tanzania tukawa taifa huru kutoka kwa wakoloni waliotawala, kwa namna ambavyo tukaona kwamba tulikuwa na kiongozi shupavu sana kipindi hicho, mwandamizi, namna ambavyo alikuwa na kiu ya kuhakikisha kwamba ndoto yake inatimia kuliongoza taifa la Tanzania. Kwa watu wenye hekima na busara kujua kwamba taifa la Tanzania ni nini, ni nani ataweza kuongoza taifa la Tanzania. Kati ya kiongozi huyo alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na namna ambavyo alitutetea Watanzania wote tukawa na uhuru. Leo tunajivunia uhuru wa taifa letu la Tanzania. Ninapoiona bendera ya Tanzania ninasikia furaha sana. Ninapokuwa nimezaliwa katika taifa la Tanzania najisikia furaha kwa sababu ninajivunia Utanzania nilio nao. Ninajivunia Utanzania au Watanzania tunajivunia muasisi wa taifa letu la Tanzania. Na tunaposema kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunaona kwamba mambo kadha wa kadha Mwalimu aliyafanya, baba wa taifa letu la Tanzania aliyafanya mambo makubwa na mazuri, alifanya mambo makubwa mno. Tuliona alitengeneza Watanzania kuwa pamoja. Aliweka ushirikiano wa Tanzania waendelee kuwa pamoja, Watanzania kushirikiana pamoja, Watanzania kushirikiana na kufanya mambo yao pamoja, masuala ya kiuchumi, masuala ya kila aina, aliyafanya mambo haya vizuri kabisa ili tuweze kuwa salama katika taifa la Tanzania. Na eneo jingine, ubaguzi wa rangi, tunaona kwamba Mwalimu alikataa ubaguzi wa rangi kulipigania bara la Afrika, kuhakikisha kwamba bara la Afrika au Afrika inakuwa huru. Tunaona kwamba kule South Africa, Afrika ya Kusini, namna ambavyo kulikuwa na ubaguzi wa rangi kati ya makaburu, tukawa na ile kauli mbiu kusema lazima tupinge ubaguzi wa rangi huko Afrika ya Kusini. Tunaona kwamba Mwalimu alikuwa anatamani Afrika iweze kuwa kitu kimoja. Alihakikisha kwamba kila nchi ya Afrika inajitawala, inakuwa na uongozi wake, inakuwa na rais wake. Lakini tunaona kwamba namna ambavyo pia aliweza kuchukua kutengeneza vikosi vya wapigania uhuru ambao vilikuwa pale Morogoro, na wakafanya mazoezi yao ya kwenda kupigana vita kuhakikisha kwamba kukomboa nchi yao South Africa. Kwa alifanya mambo makubwa, na tunaamini kabisa yeye alikuwa ni baba wa taifa la Tanzania, baba wa taifa la Afrika. Leo tunajivunia uhuru tulio nao, viongozi tulio nao sasa. Uongozi kuanzia awamu ya kwake, ikaja awamu ya hayati Ali Hassan Mwinyi, baadaye tukawa na rais mwingine Benjamin Mkapa, baadaye tumekuja tukaingia kwa rais ambaye alikuwepo Kikwete, pia akaongoza kwa awamu kwa mwendelezo wake, waliheshimu mawazo yake. Baadaye sasa tukapata hayati Pombe Joseph Magufuli, tukawa naye mpaka leo, na sasa tuna Samia Hassan Suluhu, Dr. Samia Hassan Suluhu aliye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa tuliye naye. Tunatembea kwenye nyanja zake, tunatembea kwa kukumbuka yote aliyoyafanya. Unajua baba akifanya jambo jema watoto wanayaishi, na tunaona viongozi hawa waliendelea kuishi kwenye hiyo falsafa mpaka leo. Na hivi sasa nilikuwa nikiangalia hata kwenye television ya TBC, nimeona kwamba halaiki ya kilele cha kuzima Mwenge wa Uhuru ambao umetembelea katika nchi ya Tanzania kwa ujumla, au kilele cha uhuru ya namna ambavyo mwenge huo umekuwa ni nuru kwa Afrika, na mwanzilishi alikuwa ni baba wa taifa, kwamba mwenge National Torch, kwamba kuonyesha taifa huru ambalo linamulika, kwamba linamulika. Na tunamshukuru Mungu namna ambavyo rais wetu pia tulionaye sahihi anaendelea kuyaenzi hayo yote, na sasa tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa rais mzuri na anaendelea kuongoza taifa akiyaenzi yale hajayaacha. Kongamano kubwa la halaiki la watoto ambalo limefanyika pale, ambalo limeandaliwa kongamano kubwa kubwa sana pale la watoto, halaiki ya watoto wameonyesha maumbo ya Tanzania, wameonyesha bendera, yani wameonyesha kwa uzuri kweli. Mimi nilikuwa kama Mtanzania nilifurahi sana kuona yale mambo. Haya yote yametengenezwa kuenzi yote ya National Torch, yani Mwenge wa Uhuru ni uanzilishi wa kumulika nchi ya Tanzania. Basi na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa huyu kiongozi mahiri ambaye alikuwa ni mtangulizi wetu. Basi tunajivunia Watanzania wote. Asante sana.